Kwa njia moja kwa moja. Pia tuangazie kidogo kinachoendelea. Bado niko naye hapa mgeni wangu ambaye ni Maka. Kumalizia tu, tutafsiri vipi mikutano hii ambayo inaendelea hivi sasa? Mheshimiwa Rais yuko katika bustani ya Uhuru, kiongozi wa NASA wako katika sehemu ya Mombasa kule, na umesikia ujumbe ambao ameutoa. Tutafsiri nini hapa katika siku hizi za mwisho?
Nadhani katika sayansi ya communications, ya mawasiliano, utaona kwamba Uhuru ameegemea sana katika mambo ya sera za uendelezaji wa uchumi, kujenga barabara, ma TTI na shule kuwa huru kwa Wakenya.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Naye Raila amefanya jambo ambalo ni cha kuangaliwa kwa kina kidogo, kwa sababu amefanya yale mambo ambayo ni ya roho ya wale watu ambao wako kwenye ufuo wa bahari, ambapo ameongelea mambo ambayo inawaguza kwenye roho bila kuwapa suluhisho, lakini amewapa ile moyo ya kusema kwamba wanataka sera afanye kurekebisha makosa ya Jubilee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na katika ukipima hayo mawili katika siku tatu ambazo zimebaki, ni roho ambayo inashinda kushinda akili.
Aha. Mhm. Mhm.
Ushaona, ni roho za watu ambazo zitapiga kura, si akili.
Aha. Ndio.
Binadamu kwa wingi, sayansi imeonyesha kwamba wanapiga kura katika yale ambayo wanahisi, si yale ambayo wanafikiria.
Hisia zao.
So kwa hiyo nadhani pale Jubilee itabidi ifanye kazi kidogo ili kuweza kushikilia roho za watu.
Aha.
Hata ukiangalia kwenye social media utaona message za Canaan zimetambaa sana.
Aha. Ndio. Ndio, ndio.
So kwa hivyo Jubilee ina kazi kubwa ya kuonyesha kwamba watu tayari wako Canaan.
Aha.
Hiyo ndio swali.
Aha.
Watu wanaenda Canaan ama tayari wako Canaan?
Aha.
Hayo ndio mazungumzo. So ukiona Uhuru pale anasema tayari tuko Canaan kwa sababu tumejenga SGR, tutafanya shule ziwe bure.
Aha. Mhm.
Umeona kwamba tumepeana NHIF card, wamama wajawazito wanapata watoto kwa bure katika hospitali zetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa hivyo anajaribu kuonyesha ile picha ya kwamba Wakenya tayari wapo, lakini ile moyo wa Kenya nadhani katika speech ya Raila pale labda kidogo ameshinda kidogo.
Aha. Aha.
Yeah.
Tayari pia tumekuta mvutano kati ya vigogo wawili katika sehemu ile ya Mombasa.
Ndio.
Naam, kumalizia tu yani unakuta Hassan Sarai huku na pia upande mwingine Mheshimiwa Hassan Joho pia wamesimama pamoja.
Yeah.
Hapa unaona mchezo wao unaenda vipi huu?
Ni vigumu sana kushinda Joho, sababu Joho yuko katika ile level ya national politics. Anaonekana kwamba ni mwana siasa wa Kenya nzima, na Wakenya ambao wanapenda NASA wanampenda Joho.
Aha. Aha.
Kwa hivyo ni vigumu Hassan kumtoa Joho.
Aha.
Nadhani wale ambao walimpa mawaidha walimdanganya kidogo, kwa sababu kumtoa Joho pale Mombasa ni ngumu, kwa sababu tangu vita zile ambazo alikuwa na Jubilee, Joho alipata jina na sifa fulani.
Mhm. Ndio. Aha.
Ndio.
Asante sana Maka, tunamalizia hapa maanake tunataka kuwaletea watazamaji wetu taarifa ambazo tunazipata kwa njia moja kwa moja kwenye mikutano hii ya siasa inayoendelea kote. Hivi sasa katika Uhuru Park kuna mkutano unaoendelea wa Jubilee tunakuletea, na pia kwa upande mwingine tunakuletea kinachoendelea katika sehemu